Kichwa cha somo la leo andika jilinde, halafu weka mkato ule wa namna hii, shwap, sijua unahitaji chap, jitunze. Haleluya. Moja ya kitu muhimu sana ambacho mwamini anatakiwa akielewe ni swala la kujilinda na kujitunza. Tunapoongelea kujilinda na kujitunza, tunaongelea pande zote za kiroho na za kimwili. Tukisema tuanze kuangalia kwa upande wa kimwili, mtu awaye yote lazima ajitunze. Tunza muonekano wako, lakini pia jilinde maisha yako. Jitunze. Unapojitunza, kwanza unatengeneza mazingira ya kuonekana wa thamani. Unapojitunza na kujilinda katika ulimwengu wa mwili kawaida naongelea, unatengeneza mazingira ya kuionyesha thamani yako. Watu wengi wameshindwa kujilinda na kujitunza, wameishia kupoteza thamani. Alafu baada ya muda ile hali ya kupoteza thamani inaanza kukutesa tena mwenyewe. Mara nyingi sana unaweza kuanza kuangalia wale ambao wanakuonyesha kwamba umepoteza thamani, unasahau kujiangalia wewe vile ulishindwa kujitunza na kujilinda mpaka ukawa unaonekana wa thamani. Tunapojitunza kimwili na kimuonekano, mfano unapooga unatunza ngozi yako, unautunza mwili wako. Unapojipaka mafuta unautunza mwili wako. Kuna uzee mwingine sio uzee, ila ni kukosa kujitunza. Ngozi inahitaji matunzo, mwili unahitaji matunzo. Unapooga, ogea sabuni za kuogea, kwa sababu kemikali zilizowekwa kwenye sabuni za kuogea zilimaanisha ziwe ni kwa ajili ya kuogea. Kuna kemikali zimewekwa kwenye sabuni za kuoshea vyombo ni kwa ajili ya kuondoa vitu ambavyo vimeganda kwenye mwili na ni kwenye vyombo. Ukichukua ukaanza kuogea, zile kemikali zinapoingia kwenye mwili wako zinaenda kuharibu ngozi yako. Kwa ni vyema sana kujitunza na kujilinda, uhakikishe ya kwamba sabuni ya vyombo inabaki kwa sabuni ya vyombo, sabuni ya kufulia inabaki kwa ya kufulia, na ya kuogea pia ibaki kwa ya kuogea. Ni namna ya kujitunza, ni namna ya kujilinda. Ni kukosa hekima kusema mimi ni mtu wa rohoni basi sihitaji kujitunza. Ni kukosa hekima. Ni kukosa hekima. Jitunze, jilinde. Unapotembea mahali ambapo pana ujenzi unaendelea kama hapa, usitembee peku kwa sababu kuna misumari imeanguka. Usipande kwenye vibao kwa sababu vingine vina misumari. Jitunze, ujilinde, uwe na tahadhari. Haya ni mambo ambayo ni muhimu sana, na ndio kitu kisikia kinaitwa hekima. Mojawapo ni namna ya kujitunza. Kuna wengine unaweza kukuta unakataliwa, lakini sio kwamba we ni mbaya, ila umekosa kujitunza. Jitunze. Kama haujaolewa, kama haujaoa, jitunze. Oga vizuri wakati wote, vaa vizuri wakati wote.
Chana nywele zako vizuri, nenda saluni kanyoe vizuri. Jitunze kama unataka kuoa, jitunze we kama mwanaume anayetaka kwenda kuoa. Manake na wanawake na wenyewe wanataka ujasiri wa kwamba anaenda kuolewa na mtu aliyebeba majukumu. So unaacha nywele zimesimama namna hiyo, unasema nataka kukuoa. Mwanamke anaona kama anaolewa na chekibobu fulani ambaye hajui hata majukumu yake. Lakini unapokuwa umejiandaa kwenda kuoa ama kuolewa, wewe mwanaume jitunze. Kuna nyakati appearance yako, muonekano wako, namna yako ya kujitunza inaonekana nje. Mwanamke akiona vile unavyojitunza anakuwa na uhakika hata wewe kumtunza. Kwa hiyo ni vyema sana kujitunza. Ni vyema sana kujitunza. Unataka kuoa, unataka kuoa mwanamke wa namna gani? Huwezi ukaja HVC halafu kakaa tu umeachia suruali mpaka zinataka kuanguka ukadhani ya kwamba shemasi atakupenda. Kuna namna ambapo unatakiwa uwe nadhifu, ambapo mtu akija aone ya kwamba ninaolewa na mtu ambaye na ujasiri. Kwa sababu wanawake cha kwanza wanataka kulindwa. Kulindwa sio kwamba umlinde na majambazi, ulinzi wa kutunzwa, wa kulishwa, watoto wakizaliwa wasomeshwe waende kwenye shule nzuri. Wale ujasiri huwa anaupata kuonekana na muonekano. Kwa ni vyema sana kujitunza. Jitunze pia hata kimuonekano, jitengeneze vizuri. Jitengeneze vizuri. Uelewe baada ya kuoga inabidi upake deodorant, upake perfume. Uelewe namna gani ya kujitunza kwako wewe mwenyewe, lakini unapokuwa na wenzako uelewe unajitunza vipi. Unajua naenda kwa watu wengi, kwa nisipake marashi makali, naenda kanisani nijipake marashi, lakini yawe marashi yaliyopoa kwa ajili ya kutokuleta allergy kwa watu wengine. Kwa haya mambo yote ni namna ya kujitunza. Chagua muonekano unaotaka, tunza muonekano uliochagua ili uonekane nadhifu, utaheshimika. Nasema hivyo, kuna mahali watu wengine hawawezi kuingia kwa sababu ya namna wanavyoonekana. Kuna na mahali watu wengine hawawezi kuheshimika kutokana na vile wanavyoonekana. Jitunze ili uheshimike. Kabla hujaenda kusema tuombee roho za kukataliwa, hebu jitunze kwanza. Haleluya. Jitunze kwanza. Lakini kwa wanawake pia jitunze. Jitunze. Ile tu kwamba umeokoka haimaanishi kwamba unavaa tu mavitenge tu yamechambuka ameenda huko, hapana. Vaa nadhifu, kuwa modern, uwe updated. Wanaume na wenyewe wanatamani kuona unadhifu wako. Jitunze. Sawa sawa, jitunze. Usiseme mimi sipendagi si wanja, mimi sipendagi si nini. No, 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 no. Jitunze. Haleluya. Jitunze. Kuna vitu ambavyo vinampasa mwanamke kwa hali ya kawaida tu kujitunza. Haleluya. Namna mwanamke alivyoumbwa, aliumbwa awe pambo kwa mwanaume. Jitunze, jitunze. Haleluya. Onekana nadhifu, vaa vizuri. Haimaanishi kwamba una nguo 1000. Hizo hizo mbili ulizonazo zinatosha tu kuwa nadhifu na utaonekana vizuri. Jitunze na ujilinde. Haleluya. Upande wa kimwili, jitunze, usiutumie mwili wako vibaya. Baadaye utaanza kuujutia na kuuchukia mwili wako. Usiruhusu kila mtu akuone. Usiruhusu kila mtu anayeingia kwenye mahusiano nawe hata tu ya siku mbili auone mwili wako, utajilaumu baadaye. Jitunze. Jitunze. Ninaongelea kujitunza na madhara yake kibinadamu kabisa, siongelee kwa habari ya dhambi. Naongelea kwa habari ya kujitunza kama kujitunza. Kwa sababu unapojitunza taarifa zako huwa hazijulikani kwako peke yako, zinajulikana na kwa wote. Sawa sawa. Unapojulikana kwamba ni binti mwema, mzuri, unayejiheshimu, wapo watu ambao hawaoi bila kuomba ushauri. Vipi yule? Watasema yule ni binti mzuri sana, yule ni binti mwema. Haujawa mwema hivi hivi, ni wewe uliyejitunza tukauona wema wako. Kwa hiyo maisha ni vile unavyojitunza na vile unavyojilinda. Haleluya. Epuka Kurudi nyakati za usiku sana nyumbani. Jitunze. Hakikisha ratiba zako zinaendana na usalama wako. Unajua mitaa unayokaa ni mitaa hatarishi, jitunze, jilinde. Kama hakuna sababu ya kurudi usiku sana, rudi nyumbani mapema uwe salama. Jitunze, jitunze. Sawa sawa? Sawa sawa. Kwa hiyo ninaongelea kwa habari ya kujitunza na kujilinda kimwili kabisa. Kabisa. Ni vyema ukajitunza, ukajilinda, ukatengeneza muonekano mzuri, lakini pia ukawa salama. Haleluya. Mwanamke nenda saluni, mwanaume nenda saluni. Uwe na ratiba ya kujitunza. Ijulikane ya kwamba unajitunza mara kwa mara. Tusije tukakuona vile kichwani ulivyo tukauliza jana ulikuwa unasimamia harusi, yani mpaka kwa kuna matukio hayo ndio unaenda kupelekwa kamati ndio hiyo inakupeleka saluni. Si kweli. Uwe na ratiba zako binafsi za kufanya nini? Za kujitunza na kujilinda. Haleluya. Hayo nimeongea mambo ni ya kawaida sana ambayo kila mtu anaweza kayasikia mahali popote. Tunza watoto wako kama nilivyoongea kwa mmoja aliyekuja hapa. Tunza watoto wako. Uwe na taarifa za watoto wako mara baada ya kurudi shuleni, wanacheza wapi, wanacheza na nani. Wape maelekezo ya kiusalama watoto wako. Watunze watoto wako, uwafundishe kwenye makalo ya vyoo wasisogelee, waone kwamba ni hatari. Sio nyumbani kwako tu, hata nyumbani kwa jirani. Ni mambo ya kawaida lakini ni muhimu. Jitunze. Tunza maisha yako, tunza watoto wako. Usiseme tu kwamba tunalindwa na Bwana, halafu nashindwa kumwambia mwanao kwamba hili ni kalo na huu mfuniko ndani yake kuna shimo kubwa. Ni vyema kumpa taarifa mtoto wako akawa anaelewa mambo kama haya. Kuna nyakati nyingine shetani anapitia kwenye ignorant. Anapitia kwenye ignorant. Ujinga si ni ignorant, kutokufahamu kitu kama hicho. Haleluya. Kwa ni vyema kuwa aware kwa namna hiyo. Ninapoongelea pia kujitunza na kujilinda kibinadamu, iko ni pamoja na kujithamini. Sawa sawa? Jithamini. Jithamini. Vaa vizuri, onekana vizuri. Unaweza kuomba ushauri kwa wanaojua kuvaa vizuri, waomba kuelekeze, watakuelekeza. Usijisikie vibaya kuomba ushauri. Onekana vizuri. Unapoenda kazini, onekana vizuri. Unapoenda biashara yako, onekana vizuri. Muda mwingine muonekano wako nadhifu kwenye biashara yako unatengeneza pia kuaminika. Mtu anaweza akashindwa kukupa advance ya milioni 1 akakuangalia akasema huyu nikimpa anaweza kwenda kununulia shati, kwa sababu ameona jinsi shati lako lilivyochoka. Lakini ukiwa na muonekano nadhifu itakusaidia. Hayo ni mambo ambayo ni ya kawaida kujilinda na kujitunza kama mwamini, lakini kama binadamu wa kawaida kabisa. Haleluya. Jitunze, jilinde. Haleluya. Jitunze, unafanya nini? Ujilinde. Mojawapo ya kujitunza na kujilinda, epuka maneno mengi usiyojua yanaelekea wapi, yatakufikisha wapi. Sawa sawa. Tunaelekea hata sasa hivi tunaelekea kwenye nyakati za uchaguzi. Jitunze, jilinde. Sawa sawa. Jitunze, jilinde. Mimi sijui mambo yoyote yanayohusiana na masuala ya siasa, lakini jambo langu ni moja juu yako. Jitunze na ufanye nini? Ujilinde. Epuka kuwa kimbelembele. Sawa sawa. Alafu baadaye ukaanza kutusumbua. Baba njoo nichukue niko hapa. Epuka hayo mambo. Sawa sawa. Unapoona mikusanyiko isiyokuwa rasmi, usiende nawe kukaa hapo katikati kama hujadhamiria kuwepo hapo. Unapoona watu wanaongea, epuka na wewe kuongea neno ukalirushia la kwako, baadaye lisije likakusimamisha katika hukumu. Jitunze, jilinde.
Sawa sawa, eh? Jitunze, jilinde. Jilinde hata kimaisha katika nyakati kama hizi. Tunapoelekea kwenye uchaguzi, nunua vitunguu vyako vya kutosha, nunua nyanya zako za kutosha, nunua mchele wako wa kutosha, nunua mboga ya kutosha, nunua chumvi ya kutosha, nunua sukari na vingine vyote. Sio umekaa ndani wewe unaenda kununua chumvi unapigwa na bomu huku umeshikilia chumvi yako mkononi. Jitunze, sawa sawa, jilinde. Vitu vingine tuna uwezo wa kuviepuka tu kwa namna ya kujilinda kwetu na kujitunza kwetu. Haleluya. Usiige, sikufundishi ufanye nini wala sikukataza ufanye nini. Nikiingia kwenye kukukataza ama kukuruhusu, nitakuwa nimeshaingia kwenye mambo mengine ambayo sitaki kuingia huko. Lakini kwa namna yoyote jitunze na ufanye nini? Ujilinde. Haleluya. Unapojitunza na kujilinda, namba moja, unazuia makanywa ya nguvu za giza kupanua midomo juu yako. Haleluya. Shetani naye huwa anapita kwenye njia ulizomrahisishia. Jilinde, jitunze. Haleluya. Jilinde, fanya nini? Jitunze. Umenielewa mpaka hapo? Amen. Nilisema kwamba kujilinda na kujitunza kwa kimwili na kiroho. Sasa tunaingia kujitunza na kujilinda kiroho. Amen. Jilinde, jitunze kiroho. Biblia imeeleza kwa habari ya kulinda na kutunza vitu vya rohoni. Amen. Tunaingia rohoni sasa. Amen. Biblia inaeleza kwa habari ya kujilinda na kujitunza katika maisha ya kiroho. Maisha ya kiroho tumetahadharishwa pia kutunza na kujilinda. Ukifungua katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Haleluya. Sikia, huo ni wajibu wa nani? Wa Mungu ama ni wa kwetu? Biblia inatueleza kwa habari ya kulinda moyo kuliko chochote unachoweza kukilinda, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Ndiko zitokako chemchem za uzima. Biblia inaeleza kwa habari ya moyo. Kwa nini anasema tulinde moyo? Moyo ni mahali ambapo Mungu analeta mawasiliano yake kwa mwanadamu. Moyo ni senta ya mawasiliano ya Mungu na mwanadamu. Moyo. Moyo. Lakini moyo ni kama injini ya maisha ya rohoni. Moyo, moyo. Kwa nini tunaambiwa tulinde moyo? Moyo ndipo mahali ambapo panatoa ibada kwa Mungu. Kwa hiyo unapolinda moyo, unalinda vyanzo vya ibada. Ukishindwa kulinda moyo, umeviharibu vyanzo vya ibada. Maisha ya mwamini, maisha ya mwamini ili yawe maisha, lazima ndani yake yaongozwe na ibada. Na ndio maana kama ilivyo mwili kuna kuzaliwa na kufa, roho pia na yenyewe huwa inazaliwa na kufa. Nikodemo akauliza, awezaje mtu kuzaliwa mara ya pili ingali yu mtu mzima? Akasema kilichozaliwa kwa roho ni roho, na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Mwamini anapookoka, anapompa Yesu maisha yake, anakuwa ameanza maisha mapya ya rohoni. Unapompa Yesu maisha, unapoongozwa sala ya toba, unakuwa unaanza maisha mapya ya rohoni.
Unapoanza maisha mapya rohoni, kama mtoto anapozaliwa anakuwa, vivyo hivyo wokovu kuna kukulia wokovu. Lakini pia maisha ya rohoni haya ambayo ndio yanaanzishwa mtu anapompa Yesu maisha yake, pia huwa yanakufa. Na ndio utasikia maandiko yanasema watu hawa wa hai katika miili lakini ndani yao wamekufa. Biblia inasema wana majina ya walio hai lakini wamekufa. Maana yake nini? Wako hai kimwili lakini kiroho wamekufa. Moja ya vitu vinavyomwathirisha mtu kwamba huyu mtu yuko hai kiroho ni ibada. Ni ibada. Ibada ni moja ya kitu kinachoonyesha uhai wa mtu kiroho. Ibada anapokuwa kwenye kusanyiko kama hili, lakini ibada unapokuwa nyumbani kwako. Ukitaka kujua kama umekufa kiroho, angalia namna ibada zinavyoendelea ndani yako. Angalia moyo wako unavyo demand ibada. Moyo wako unadai ibada ndani yako. Unajua mimi niko hai kiroho. Moyo unadai ibada. Sasa ili moyo udai ibada, lazima huo moyo kuwe kuna uhai ndani ya ule moyo. Kwa hiyo Biblia inaposema linda, ni lazima ujue kujilinda, ujue kujitunza. Ili ibada ziendelee ndani yako, uwe kwenye kundi la walio hai, ibada zinaendelea. Unaweza ukawa mwana HVC lakini ukawa umekufa kiroho. Kama ndani yako ibada zina moyo wako unakuwa haudai ibada. Unakuwa haudai ibada. Unaweza ukawa unahudhuria ibada lakini ukawa umekufa kiroho pia, kwa sababu unaweza kukuta umehudhuria lakini moyo wenyewe ndani hauna shauku ya ibada. Kwa hiyo kumfanyia Mungu ibada ni tofauti na kuhudhuria eneo la ibada. Kwa hiyo unaweza ukawepo mahali hapa ukawa umekufa kiroho. Kuna mwingine akiwa na wadhifa inabidi aje, anafanyaje? Wewe ndio una ufunguo wa kanisa, utafanyaje? Sitabidi uende. Lakini ukifika haimaanishi kwamba moyo wako unasukuma kwenye ibada. Unaweza ukawepo mahali hapa lakini moyo wako hausukumi kwenye ibada. Na kuna wengine ambao unakuta mpaka wasisitizwe sana na viongozi ndio anaweza akaja. Huyu mtu anaweza akawa ni ukweli yupo kwenye ibada, lakini moyo wake kama umekufa, kwa sababu hauna shauku ya ibada moyo wenyewe mpaka usukumwe. Sasa hizi ibada huwa zinazaliwa na hizi ibada huwa zinakufa. Ili ibada zisife ni lazima ulindwe moyo. Ili ibada zisife ni lazima utunzwe moyo. Ili uwe hai ni lazima utunzwe moyo. Tunza, linda kwa gharama yoyote moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa sababu anasema ndipo chemchem za uzima, ndipo mawasiliano ya kiroho yanapotokea. Na thamani yetu mbele za uso wa Bwana ni kuwa hai. Na ndio maana maandiko yanasema ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Maandiko ya kiroho yanaeleza hivyo. Biblia inaposema ni afadhali simba, ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa, inaonyesha thamani yetu mbele za Bwana ni uhai wetu katika roho. Ndio thamani yetu. Sasa tunapoongelea kwa habari ya kutunza na kulinda, zipo gharama. Nimekuwa nikiongelea hapa, nilipokuwa nikiongelea kwa habari ya kujilinda na kujitunza kimwili, nilisema unavyozidi kujitunza ndivyo thamani yako inazidi kuongezeka. Hata katika roho, unavyojitunza ndivyo thamani yako inapoongezeka. Ukisoma katika kile kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya pili, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20 na 21.
Amen. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 hadi 21 inasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Ndio. Ndio.
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Asante. Anasema basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Tunaona maandiko yanaeleza thamani yetu tunapojitunza mbele ya uso wa Bwana, tunakuwa vyombo vya thamani. Anasema hivi, kama tukijitunza, anaeleza thamani iliyopo. Kwa mfano, amesema hivi, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu. Havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu. Anasema bali na vya mti na vya udongo. Anasema vingine vina heshima, vingine havina. Heshima yetu tunapata kwa kujitunza, kwa kujilinda, ndio tunapata heshima. Mbele ya uso wa Bwana hakuna vyombo vyenye heshima tu kwa kuwa umeokoka, si kweli. Hata kama umeokoka, kuna vyombo vyenye heshima. Yaani tunapoenda mbele za Bwana, wapo wanaopata heshima kuliko wengine. Hata kama wote tumeokoka. Wote tumeokoka. Sawa sawa. Haimaanishi ya kwamba tukiokoka thamani yetu ni sawa sawa, si kweli. Thamani yetu inatofautiana na kujitunza kwetu. Thamani yetu inatofautiana na kujitunza kwetu. Namna hiyo imeleta tafsiri tofauti. Naomba leo nikusemee hii utanielewa vizuri. Mtu mmoja anaweza akaona ya kwamba nikiwa natenda dhambi ninaongea uongo, let's say naongea uongo. Haina shida kwa sababu naomba toba. Na inaonekana kama mtu akishaomba toba, baada ya toba yule ambaye alijitunza hakuongea uongo, baada ya toba hawa watu wanakuwa sawa. Si kweli. Unaondolewa hatia lakini unapoteza heshima. Ni kama hapa mtu akaonekana ameibiwa simu hapa. Alafu tukakumbuka haraka haraka kuipiga simu ikalilia kwenye begi lako. Wapendwa, wapendwa, imelilia kwa begi gani? Imelilia kwa begi la mtumishi wa Mungu hapa. Jamani, sisi wote ni watu wa rohoni, sawa eh? Tusamehe, sawa eh? Mama samehe, shika simu yako hii. Umesamehe, si ndivyo? Heshima yake. Yaani hata kama walishasamehe, wakiuliza ile simu ilipatikana, ilipatikana, aliiba nani? Ili kutoka CCP, la tulia. Tayari heshima imefanya nini? Lakini tumemsamehe. Hajapelekwa mahali popote wala hashtakiwi. Ila heshima inafanya nini? Inaondoka. Ni lazima tunaposoma maandiko tu tunaelewa. Moja ya changamoto kubwa ni kutafsiri maandiko pasipo kwenda shule. Ni muhimu sana kwenda shule ya maandiko ili ujue kutafsiri maandiko ipasavyo. Pasipokuwa na errors, pasipokuwa na heretic, heresy, kuna uongo unaweza ukaufanya pasipo kujua. Maandiko yanaposema hivi, kwa maana Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Watu wengi hawajui namna ya kutafsiri hilo andiko. Hilo andiko lilitokea kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, pale ambapo Kornelio naye alipata nafasi ya kwenda kuhudumiwa na kupewa maelekezo na Mungu kwenda kuhudumiwa na Petro. Ndipo andiko linasema hakika Mungu hana upendeleo. Maana yake ni nini? Kila mtu Atakayesogelea mbele ya uso wake atapata neema. Lakini haikumaanisha kwamba Mungu hana upendeleo, kwamba wote hapa tuko sawa. Si kweli. Yaani aliyehudhuria Morning Glory Jumatatu mpaka leo na ambaye hajahudhuria wote tuko sawa, ni uongo. Kasome maandiko vizuri. Kasome maandiko vizuri. Maandiko yanaeleza heshima. Akasema katika nyumba kubwa havipo vyombo vya thamani na vingine hamna vyombo vya dhahabu na fedha tu. Vipo vyombo vya aina mbalimbali, vipo vya miti, vipo vya udongo. Anasema vingine vina heshima na vingine havina heshima. Ni mfano wa kanisa huo. Hiyo nyumba kubwa ni kanisa. Ndani ya kanisa wote tunasema amen, lakini wengine wana heshima na wengine hawana heshima. Maana yake ni nini? Anasema hivi, ikiwa utajitakasa na kujitenga na hao, utahesabiwa kuwa chombo chenye kuheshimiwa. Maana yake nini? Kuna gharama ya kujitunza na kujilinda. Na moja ya thamani ambayo inatokana na mwamini mwenyewe ni kujitunza na kujilinda. Unapoona mtu anakataa uovu, na Biblia inaeleza kwamba haijaonekana mtu akishindana mpaka kumwaga damu akiukataa uovu. Ndivyo Biblia inavyosema. Kama ndani yako unapambana kujilinda na kujitunza, thamani yako mbele ya uso wa Bwana ni kubwa. Elewa leo. Elewa leo. Angalia. Yesu alipoenda nyikani kujaribiwa, aliposhinda, malaika wakaja wakafanya nini? Wakamtumikia. Tendo lile linaonyesha thamani ya vile alivyotunza na kulinda imani yake. Hata wewe ukitunza na kulinda imani yako, thamani itaongezeka. Ukijitunza, ukajitenga, thamani inaongezeka. Nilikuwa nimeandika leo, nadhani wale wanaofuatilia status zangu, niliandika. Nimeandika ili uwe na mfungo ulio nini? Bora, jitunze, jilinde. Yaani hauwezi ukawa umefunga halafu bado tunakuona huko Instagram. Ni kujidanganya. Ni kujidanganya. Yaani ni kama mtu ameoga halafu tunamkuta yuko jalalani. Asilimia za kwamba atatoka msafi ni ndogo sana. Haiwezekani tukakuona umeoga halafu tukakukuta huko kwenye mavumbi, kwenye banda la ng'ombe. Kutoka msafi ni shida. Haiwezekani ukawa umefunga halafu tunakukuta huko TikTok, ambako ukifungua tu unakutana na mtu mmoja kashatukana, umeshajichafua. Angalia, mimi ninawaelekeza watu. Biblia imeeleza hatua za kufikia mfungo. Watu wengi sana huwa wanakimbilia mifungo. Biblia haijasema tukimbilie mfungo. Mfungo ni referral prayers. Yaani ni maombi ya rufaa. Yaani huwezi kukurupuka leo na changamoto moja pap, unakuta mtu moja kwa moja kaanza kufunga, ni kujidanganya. Cha kwanza, kabla haujaenda hatua ya kufunga, rudi kwenye mifumo. Anza kuomba, anza kusoma neno, anza kuhudhuria ibada, anza acha na vitu vingine, acha hiki, acha hiki, endelea kuomba, endelea kusoma neno. Baadaye ndio uone yote haya umeshayafanya, ndio unaenda kwenye level za nini? Za mfungo. Wengi unakuta pap anaanza mfungo. Wapendwa, tujifunze kwa madaktari. Daktari anaanza na dozi ndogo. Uongo kweli? Halafu dozi ndogo ikishindwa inaenda dozi kubwa. Hospitali ndogo unaanzia huko. Ikishindwa unapelekwa hospitali Kubwa. Hauwezi ukaenda referral hospital kwa ugonjwa wa UTI. Si ndivyo? Hauwezi ukaenda referral hospital. Nikisema referral hospital inaitwa rufaa, hospitali ya rufaa na mafua. No. Na ndio maana zipo hospitali za kawaida na zipo zile referral hospitals kwa ajili ya yaliyoshindikana, ndio yanaenda kwenye referral hospitals. Hata Biblia imeainisha, imesema mambo mengine hayawezekani pasipo kufanya nini? Kufunga na kuomba. Kwa maombi ya mfungo yasichukuliwe kama ni maombi ambayo unafunga tu na amua unafunga tu. No, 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 no. Na ndio maana ukuta unafunga unajiumiza na haupokei, kwa sababu hujaanza kwenye taratibu za mwanzo huku za kujitengeneza. Umeanza moja kwa moja kwenye kufunga, hata Biblia huna, hata kuomba huombi, hata kanisani hauji. Unaanza na mifungo papo naifungia huko nyumbani kwako. Kanisani umeasi, hujaenda, yani mambo ni mengi. Tengeneza kwanza. Na ndio maana nikasema hivi, kuna mambo mengine ukijua kujilinda na kujitunza, kuna mifungo mingine wala haitakuwa ya umuhimu kwako. Mfungo sio fashion. Lazima kuwe kuna knowledge, ufahamu unaoambatana na mifungo. Na nilishafundisha mifungo ni kitu kinaitwa separation. Tunapoongelea mfungo kuna kitu kinaitwa separation. Maana ya mfungo ni kujitenga. Kula na kutokunywa maji ni sehemu ya kujitenga, lakini sio mfungo kamili. Tunaelewana vizuri wapendwa? Tunaelewana vizuri eh? Kwa mtu ukiona hajala, mtu mwingine anaweza kukuta anasema hivi, mimi sijala kwa nimefunga. Au akikaa na njaa akasahau kunywa chai, ikatokea hivi imeendaenda, ikafika saa 7 saa 8, ikifika saa 9 sema acha nimalizie tu ndio nimefunga. Haendi hivyo. Haendi hivyo. Yaani kuna mambo mengi yanayoambatana mpaka uite mfungo. Siku moja na mimi nilikuwa nimempa mtu sui lift, alafu tumetembea, akasema leo hatujala, yani leo ni kama mfungo tu. Nikajiuliza huyu anajua maana mfungo? Maana yake nini? Kanisa halielewi kujitenga, kujilinda, kujitunza ni kitu cha thamani kuliko mfungo. Na mfungo pasipo kujilinda na kujitenga ni kazi bure. Haleluya. Nimesemaje? Rudia tena. Ni kazi bure. Unakuta mtu amefunga lakini bado ana wivu. Jitahidi kwanza upone wivu ndio uende kufanya nini? Jamani, mnisaidie. Kuna mtu ana elimu ya kidaktari kitabibu kidogo. Okay. Yamkini hatuna hapa. Tulionao lakini yamkini hatuna, lakini tunasikia sikia. Sawa? Kwamba mtu hawezi akafanywa operation kama pressure iko juu. Sawa sawa? Ni mpaka pressure ishuke ndio afanywe nini? Operation. Kwa nini sisi hatujui? Sio madaktari. Lakini hiyo story wote tunaijua. Maana yake nini? Yaani wewe kufunga kabla ya kujitunza ni sawa sawa na kufanyiwa operation pressure ikiwa wapi? Daktari wanaona kabisa acha tumfanyie operation, lakini wanapambana kwanza washushe nini? Wanapambana washushe pressure ili wamfanyie nini? Operation. Usidhani madaktari ni wajinga. Kusema jamani pressure imegoma acha tupasue, unamuua. Ndivyo ilivyo kwenye mifungo. Watu wengi wanafunga lakini hawajitunzi, hawajilindi. Ni sawa sawa na kufanyiwa operation pressure ikiwa wapi? Ni lazima ushushe pressure. Kwa lugha nyingine, lazima ujitunze, lazima ujilinde, ndipo mfungo wako uwe na thamani. Sio mifungo yote na thamani. Thamani ya mfungo umejitunzaje? Yaani wewe ningekupiga sema tu nimefunga.
Hapo tu hujafunga. Hapo tu hujafunga. Yaani kwanza behavior, tabia njema za rohoni ndio zinathaminisha mambo mengi pamoja na mfungo. Tabia njema za rohoni, tabia njema za rohoni. Nasema hivi, tabia njema ndio zinazothaminisha nini? Mfungo. Upendo ni tabia njema rohoni. Upendo. Hauna upendo usifunge. Mimi nakwambia ukweli. Yaani nikikwambia ukweli, shukuru kuambiwa ukweli. Amen. Kuna watu wapendagi kuambiwa ukweli, si ndio? Haya. Unajua hizi tabia za kukataa kuambiwa ukweli hizi, siku nyingine unaweza ukawa umeapia vibaya, ama kuna jambo baya linataka kutokea, watu wakaogopa kukuambia. Halafu likitokea unaanza kuuliza, kwa nini hujaniambia? Kwa nini hujaniambia? Ninadhani tunahitaji kusikia ukweli zaidi. Sikia nikwambie, nisikudanganye kwamba mfungo unakamilishwa na kutokula. Si kweli. Mfungo unakamilishwa na kujilinda na kujitunza. Haleluya. Mfungo haukamilishwi na kutokula. Mfungo unakamilishwa na kujitunza na kujilinda. Uzuie mdomo wako, ulimi wako, usinene mabaya. Usinene hila. Ukitaka mema yaje ndani yako, zuia. Maana yake jilinde. Kinywa chako jilinde, usiongee vitu vibaya. Upo kwenye mfungo, linda unachokiongea. Uko kwenye mfungo, linda unachokiwaza. Uko kwenye mfungo, linda unachokitafakari. Matendo mema, utu wema unakamilisha mifungo kuwa mifungo bora. Utu wema. Sikia nikwambie, kataa sana kuwawazia watu mabaya. Alafu ukiwa umefunga unatafuta uvamizi wa mapepo tu. Unajua kuna namna shetani anaona mtania, eh? Anakuja na kulipua makofi. Alafu naanza kusema hivi, nilipokuwa kwenye mfungo nilipata attack. Kwa sababu anaona mtania. Huku namtaja Yesu, unakula chakula cha Yesu unatumia kijiko cha shetani. Anaona mtania wewe. Kwa nini watu wengine wanapata ataki kwenye mifungo yao? Unaweza kupata ataki kwenye mfungo. Unajua vitu vya rohoni usivizoelee. Unaweza kupata ataki kwa sababu unajikuta uko kwenye mfungo lakini ndani una hila. Hila inatoka kwa shetani, mfungo unatoka kwa Mungu. Pata picha hapo. Unachanganya hila na mfungo. Unatafuta nini? Attack. Najua watu wengi wanasema anatutisha sasa mchungaji anatutisha sasa, mfungo wa kesho na kwaje? Ni bora nikutishe kwenye ukweli kwa sababu sikudanganya. Nuru na giza vijawahi tembea sehemu moja vikaplani kwamba wewe utafanya hadi saa 7 mimi nitaendelea saa 8. Haijawahi tokea. Nuru ni nuru na giza ni giza. Na ndio maana hapa tumewasha taa, tumepata nuru, giza limeondoka. Tukizima taa, giza linaingia. Maana yake ni nini? Jitunze. Kama unavyojitunza kiroho, unajitakasa. Hata asubuhi unavooga maji yako, kama unaoga shawa inamimina maji, inavyomimina vile unasema Bwana Yesu nitakase. Ninavyojitakasa kimwili na kiroho pia fanya nini? Nitakase, nioshe. Kama hauna shawa, una ile dumu la kutumbukiza hivi, unavyojimimina sasa, Bwana Yesu fanya nini? Nitakase. Usije ukasema mimi siwezi kujitakasa, shawa sina.
Hizo nazo ni hila. Sawa sawa. Hata kama weka lile kopo lako pap, unasema Bwana Yesu, ninavyojitakasa nitakase, unavyojiosha nioshe kwa hisopo yako, nioshe kwa hisopo yako. Jifunze kuwa mtu wa kujitakasa, jitunze kiroho. Toba ni kujitunza kiroho. Mtu anayeomba toba sana ni mtu anayejipenda. Rudia. Somo linasemaje leo? Namna ya kujitunza ni kuomba toba. Bwana Yesu nisamehe, nioshe, nifanye kuwa mpya. Angalia, kuna watu mapepo yanapata urahisi kwa sababu ya kutokujitunza na kutokujilinda. Izuie midomo yako isinene hila. Kuwa mtu wa upendo, wawazie watu mema. Usiongee mabaya juu ya watu, wawazie watu mema. Tamani kuwa mwema, tamani kuwa mwema kwa mtu, kila mtu. Penye ndio sema ndio, penye hapana sema hapana. Uwe mtu wa haki, uwe mtu wa haki, usiwe na magenge. Maana magenge, unaelewa? Yaani mimi na watu wangu watano, hawa hapa na wakava. Mwingine akija anapigwa, mwingine anakava. Wewe usifunge, utapigwa. Inatakiwa kama upendo, penda watu. Asipatikane kwako mwenye ana thamani na asiye na nini. Upendo hauhesabu mabaya. Maana yake nini? Hauchagui. Upendo hauthaminishi vitu. Upendo watu wote ni wa thamani. Nimesemaje? Upendo wa Kifarisayo, unampenda baba, unampenda mama, unampenda ndugu. Upendo wa kimungu hauchagui mtu, aliyekutukana na asiyekutukana, anayekusifia na asiyekusifia, wote unafanya nini? Unapenda. Kuna mwingine mpaka akupende ni mpaka kumsifie mara 100. Yaani hey, yani wewe ndio anakupenda. Huo sio upendo wa kimungu. Upendo wa kimungu, penda wanaokusifia na wasio penda, wanaokusifia na wanaokukosoa. Unconditional love. Upendo usiokuwa na condition. Condition ni nini? Upendo usio na nini? Na masharti. Mpende kila mtu, ndugu yako na asiye, mwenye mali na asiye na mali. Usionyeshe kwamba huyu mwenye mali ni wa thamani, huyu asiye na mali sio wa thamani. Huyu mwenye mali unamsalimia, asiye na thamani, asiye na mali unamsalimia hivi. Huna upendo. Upendo, jifunze kunyenyekea. Haleluya. Jifunze nini? Kunyenyekea. Usitembee namna hii, unasubiria mpaka watu waanze kukusalimia wewe. Ni kiburi. Tumeelewana? Mimi ni mchungaji, kwa nitapita. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Sina uwepo wa Bwana. Sina uwepo. Ni uchungaji wa show off. Uchungaji wenyewe. Ukiniwahi, Bwana Yesu asifiwe. Ukiniwahi, Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, Bwana Yesu asifiwe. Baba, Bwana Yesu asifiwe. Ndio upendo. Thamani. Sio unapita namna hii. Kama darasani unasubiria mwalimu ndio watoto wananyanyuka, shikamoo mwalimu, mpaka unapokuwa rohoni hakikisha unaonyesha tabia zote za rohoni, ndio utakuwa wa thamani. Unajitengeneza, unajitunza. Somo linasemaje? Jilinde, jitunze. Kama utanipa heshima ni kwa sababu ya kile nilicho nacho ndani yangu. Lakini sio ya kusema hadi unawaandaa watu, jamani mbona mmechelewa kusalimia, mbona mnachelewa? Upendo, kila mmoja umfanye Kama wewe unavyopenda kuwa na shauku na watu, na wewe waonyeshe watu shauku. Umeelewa hiyo sentence? Umeelewa hiyo sentence? Unavyopenda wewe excited na wewe onyesha excited kwao. Onyesha kwamba na wewe umefurahi kumuona. Sio watu waonyeshe tu muda wote umefurahi kukuona. Halo, ni maadili ambayo ukiingia kwenye mfungo na boss unakosa qualification. Halo. Magumu eh? Niwie radhi lakini inabidi niyaongee. Haleluya. Ni lazima niyafanye nini? Sitaki kuwashindisha njaa watoto wangu. Mwe mnakaa namna hii na njaa, kumbe hamna chochote mnachokifanya. Ili mfungo wako uwe mzuri, uwe mnyenyekevu. Mwambie jirani yako, mwambie ukiwa mnyenyekevu ni dalili za kujitunza. Rudia. Rudia. Unapozidi kunyenyekea ndio unazidi kujitunza na unazidi kuwa wa thamani. Haleluya. Mimi sikuambia mwe mnaniita baba. Kuna siku niliambia mwe mnaniita baba. Ninyi wenyewe ndio mnaniita. Sawa sawa eh? Kwa hiyo sina haja ya kumisbehave kwa namna yoyote ili nimuendelee kuniita baba. Wala sina haja ya kubadilisha sauti na kusema we sema haleluya niite baba. No, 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 no. Ubaba hauji wa namna hiyo. Ubaba pia unakuja kwa namna ya muunganiko katika ulimwengu wa roho, ambao mara nyingi muunganiko unabebwa na unyenyekevu pia. Halo? Jitunze. Ukipata pesa siku ukiwa tajiri, jitunze. Sawa sawa. Manake watu wengi wakipata fedha unyenyekevu unafanya nini? Jitunze. Ukipata cheo hapa, fanya nini? Kesho na kesho kutwa shangaa umeitwa hapo naambiwa wewe utakuwa waziri. Usitutimlie vumbi bwana. Tulikushika wakati una mapepo. Tutarusha clip zako usituudhi. Jitunze kwa kuwa mnyenyekevu. Hata kama una cheo, jitunze kwa kuwa nini? Nyenyekevu. Kujitunza tabia zote za rohoni ikiwa pamoja na ile tunda la Roho ni moja ya kujitunza. Una upendo ndani yako? Eh? Unawapenda watu, unconditional love. Nikisema unconditional love simeelewa? Nani nitolee mfano? Ana, nyosha mkono. Juliana, nyosha mkono. Juliana. Jacqueline yuko wapi? Nyosha mkono. Mnaona hao? Mnaona hao eh? Nyosha mkono namna hii. Nyosha juu. Hao ni mtu na mama yake. Sawa eh? Hivi Juliana akimpenda Jacqueline ni upendo wa kimungu? Eh? Hata chochote kitokea anaipenda damu yake. Sawa sawa, anaipenda nini? Lakini tutajuaje kama Juliana na upendo wa kimungu? Tutakapomuona Juliana anampenda, nyosha mkono juu. Anampenda na anaitwa? Anampenda Naomi kama anavyompenda nani? Kwa tutamwambia Juliana na upendo wa kimungu. Sawa sawa, kwa sababu anavyompenda Naomi ndivyo anavyompenda nani? Jackie. Akimega mkate anasema mega sawa, Naomi pata huu, Jackie pata huu. Au anaweza kaambia mega gawaneni hapo, mmoja achukue kipande kimoja. Tunajua Juliana amegawa kwa upendo wa kimungu. Asanteni kwa mfano na washukuruni. Lakini ukiona na mega sasa huu chukua wewe. Habadilisha na wewe chukua mtoto wa jirani. Mtoto uwe chukua wewe huu. Ujue kuna upendeleo hapo. Kuna nini? Kuna upendeleo. Hapo uko kwenye mfungo. Mimi nataka nikwambie usishinde njaa. Lazima kuwe kuna viwango, ubora. Quality ni kitu muhimu sana. Ubora wa mfungo. Hauwezi ukafunga ukiwa umekosana na mtu. Hauwezi ukawa umefunga ukiwa na kisasi.
Hauwezi kuwa umefunga ukiwa na chuki. Hauwezi kuwa unafunga ukiwa na uchungu na mtu. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana nitakuja kufundisha baadaye vigezo vya kushiriki meza ya Bwana. Kwa saizi tunashiriki tu wote, lakini kimsingi Biblia inaeleza jichunguze kabla hujaenda kushiriki meza ya Bwana. Na moja, kujichunguza kabla hujaenda kushiriki meza ya Bwana. Huwezi ukaja kushiriki meza ya Bwana ukiwa una uchungu na mtu. Huwezi ukaja kushiriki meza ya Bwana ukiwa una kisasi na mtu. Samehe kabla ya kwenda kushiriki meza ya Bwana. Ukitaka kushiriki meza ya Bwana bila kujifikiria, jitunze. Ukitaka kufunga bila kujifikiria, jitunze. Unajikagua nini? Yaani mimi sasa hivi hapa uniletee pepo alafu nianze kujikagua kabla sijalikemea liondoke, ni kuto kujitunza. Inabidi muda wote mafuta kizibo kimejaa hadi juu. Anytime niweze kuhudumu, anytime. Kazi yangu ni kujitunza, kuhakikisha anointing iko full all the time. Lakini mtu mwenye mambo mengi hawezi akahudumu hapo hapo. Inabidi aende akajikague kwanza. Na hata akinyosha mkono namna hii, pepo likisema afu wewe tunajua michezo yako, anasema unaanza kuzunguka. Juzi hapa kuna pepo nilikuwa naliombea, namuombea mtu, pepo likasema hivi, tunajua wewe kwa kukamatia udhaifu wako. Alafu nikaanza sema. Sema udhaifu wangu ni. Sema na watendakazi wasikie. Nani alikuwepo siku hiyo? Ni hapa ni Mbutu. Ni Mbutu ulikuwepo na wewe. Nikamwambia pepo sema. Sema udhaifu wangu. Tunajua kwa kukamatia. Wewe una udhaifu wako. Sema. Sina jiamini. Sema mbele hawa. Sema tata kurushia moto sasa hivi. Sema. Akasema udhaifu wako wewe ni kufanya nini? Anasema unatumia jina la Yesu unarusha moto. Eti ndio udhaifu wangu. Sasa unao ni udhaifu. Yaani mapepo yalikuwa anajua yana deal na junior, mtu junior. Mtu junior. Naweza nikawa mdogo katika umri, lakini katika roho sio mdogo. Range nazoenda ni range za hatari. Kwa wao walikuwa wanajua wana deal na junior ambaye akimwambia tunajua michezo yako afu nirudi nyuma. Sirudi nyuma. Ukiniambia najua michezo yangu nitakuonyesha mchezo wako. Utashangaa tu nimeenda kwenye vilingi vya kichawi pa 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 afu naondoka. Ndio utajua kumbe hudili na junior. Lakini junior akiwepo pale akaambiwa tunajua michezo yako, anahama pale, anaanza kuwaza mchezo wa mwisho. Niliuombea toba vizuri ule mchezo wa mwisho. Sasa anataka kutoa kwenye reli. Anataka kutoa kwenye reli. Lakini ukiwa unajitunza. Somo linasemaje? Wapendwa, tunza moyo wako, tunza roho yako. Mtu akikusema vibaya, samehe kwa ajili ya kufanya nini? Asante. Mtu akikuongelesha vibaya, unasamehe kwa ajili ya kufanya nini? Ukiona mtu anakudharau, samehe kwa ajili ya kufanya nini? Sio kila kitu lazima uingize moyoni. Angalia, moyo wako lazima uwekee gate zito. Usiingize kila kitu. Jifunze kudharau vitu kwa ajili ya kuulinda moyo wako. Jifunze kudharau vitu kwa ajili ya kulinda moyo wako. Mmoja leo nilikuwa naye naongea naye, nikamwambia jifunze kudharau vitu. Sasa mimi nashindwa nikidharau tena wananiambia nadharau. Nikamwambia sio dharau ya namna hiyo. Nikisema dharau vitu ni kwamba nijifunze kuchukulia vitu. Sawa sawa. Iko hivi. Lazima ujue uko na nani. Kwa mfano uko na bosi wako. Lazima ujue bosi wako udhaifu wake.
Ili uweze kuwa salama. Lazima ujue udhaifu wa nani? Bosi wako. Mahali unapofanyia kazi. Kama we ni ndio bosi, lazima ujue udhaifu wa wafanyakazi wako, ili usije ukaingiza mambo wapi rohoni, ukajikuta umeshindwa kujitunza. Kama umeolewa ama umeoa, lazima ujue udhaifu wa mke wako ama mume wako. Sawa sawa, eh? Kuna vitu vingine ongea, vingine viache. Sawa sawa? Tunza moyo wako. Sawa sawa? Tunza. Ukiona muda mwingine jisemeshe tu maneno mengine humo ndani, hata kama ni mabaya, lakini tunza moyo. Kama alikuwa mlevi, lazima huu ulevi wake bado haujamtoka miaka yote. Imradi wewe nini? Yeye unajipa moyo kwamba kinachoongea ni ule ulevi wa miaka ile. Yaani tumia njia zozote ambazo sio dhambi kulinda. Sawa sawa? Lazima wewe ujue mume wako, lazima wewe ujue mke wako. Mimi namjua mke wangu na yeye lazima nijue. Mke wangu akinifanyia chochote, cha kwanza naanza kuangalia, level zangu za kiroho hazifanani na level zake. Defense ya kwanza kwa ajili ya kujilinda. Sawa sawa? Ufahamu wake ni tofauti na ufahamu wangu. Nikianza kufight naye ni kama vile na fight na kitu ambacho hakielewi ninataka nini. Kwa hiyo yote hayo yamkini hata unayoongea yasiwe sahihi, lakini unaongea ili kulinda. Jitunze, fanya nini? Jilinde. Lakini ukiondoka, unajua mimi mume wangu, unajua mimi mke wangu, unalia mbele ya mchungaji, Najua huyu ni ukweli amekuja kushtaki, lakini mimi naanza kuweka kwenye darasa la nasari za kiroho. Naanza kukunywesha uji kama Paulo alivyosema kwamba hata sasa anaongea na ninyi wa Korinto kama watoto wachanga. Sawa sawa. Jifunze nyakati nyingine kuchukulia hata vitu kana kwamba ni shetani. Sikia nikwambie, nakuambia nyakati nyingine muone mume wako ama mke wako kama shetani. Mimi sinakupa ukweli, itakusaidia. Muone kama mwambie huyu sio yeye, ili pepo ili limekuja kabisa. Huyu sio yeye. Itakusaidia kutoumia. Hiyo naona kuna wengine imegoma. Shauri lako. Mimi najaribu kukufundisha namna ya kujitunza, kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Shetani pia huwa anawatumia watoto wa karibu ambao anajua hawa wanaweza wakaingia kwenye mioyo. Sawa sawa. Mpita njia unaweza ukamuignore, lakini huwezi ukamuignore mke wako. Mpita njia unaweza ukamuignore, lakini huwezi ukamuignore mume wako. Mpita njia unaweza ukamuignore, lakini huwezi ukamuignore kiongozi wako wa kiroho. Kwa hiyo lazima ujue kujiongelesha humo ndani. Sasa wewe jichanganya, kaambia wewe ni shetani, tayari umeanzisha mada nyingine. Humo ndani, humo ndani, humo ndani. Ndio useme huyu anayeongea sio yeye, huyu anatumika. Kwa sababu nashangaa wewe mwenyewe unaona ukiomba msamaha, kwa unaomba msamaha unaona kama mambo ni ya kawaida, basi nakaa kimya. Kwa hiyo unanikalia kimya. Sasa nifanyaje? Si hapo haya kwenye ndoa eh? Ukiongea kosa, ukikaa kimya, ukisimama, ukitembea, ukiwa unatembea sasa, kwa mimi ninavyoongea unatembea, ukisimama nakwambia nipige, nipige, usimesimama nipige. Sasa unafanyaje? Unafanyaje? Mama kwenye ndoa yapo. Yapo. Hasa unaona kama nikisimama kosa, nikitembea kosa, nikiongea kosa, nikikaa kimya kosa. Unadhani utaulindaje moyo wako? Ni kumuona kama kipindi hicho sio yeye, anatumika na pepo na shetani. Itakusaidia. La sivyo utarusha ngumi. Hautajikuta umeubomoa nini? Moyo. Halo? Tunaelewana vizuri? Sasa iko hivi.
Linda moyo wako kwa gharama yoyote na kwa njia yoyote, imradi usitende dhambi. Jitunze, jilinde. Nataka niongee hii. Umeona hii mitandao tulionayo hii? Mtu anakuambia, Instagram bwana mbaya. Hii nini ile nyingine? TikTok mbaya. Kwa taarifa yako, zinaweza zikawa mbaya kutokana na ulio wa follow. Tuko sawa? Sasa kama ingekuwa ni mbaya, na sisi tungekuwa tunarusha ibada huko za nini? Kama ni mbaya tu, kwa nini tusirushe ibada? Mimi niko TikTok. Kuna namna nikiingia, nilivyo set, nikiingia naanza kuwaona wale watu tu ambao nimewafollow. Taarifa nazipata ni zile ambazo nimewafollow. Na mtandao wote ambao nikiingia unaanza kunionyesha unachotaka, huwezi nikuta naingia huko. Nataka nikiingia nione ninachokitaka, nisikilize ninachokitaka, ni comment ninachokitaka, nisikilize comment ninazozitaka. Hivyo maana yake ni nini? Najilinda, najitunza. Wewe kama umeingia huko kwenye hiyo mitandao halafu umeenda kwa follow watu wabaya, umejitunza hapo? Umejilinda hapo? Chagua taarifa, chagua vyanzo vya taarifa. Kama ni mpenda taarifa za michezo, kuna watu ambao wanatoa taarifa za michezo pasipo matusi, pasipo chochote. Jilinde, jitunze. Sawa sawa. Ukiingia humo lazima ujiwekee muda, ikiwa ni sehemu ya kujilinda. Sio unaingia siku nzima, saa zima, saa zima huko huko. Hapana, jitunze. Ingia dakika 5, imezidi dakika 10, ondoka, fanya mambo mengine, ingia tena baada ya masaa 2 au 3, dakika 10. Yaani ukicalculate kwa siku nzima labda ndio iwe saa 1. Lakini sio unaingia siku nzima. Ni kukosa kujitunza, ni kukosa kujilinda. Kwa sababu pia moyo wako unatunzwa kwa kusikia neno litokanalo na kusoma Biblia yako. Sawa sawa. Lazima upate muda wa kusoma Biblia kwa siku. Lazima upate muda wa kusoma neno. Upate muda wa kuomba, upate muda wa kutafakari. Yote ni kujilinda na kujitunza. Unajua kabisa unachokitafakari ndicho kinachoenda kukaa kwenye moyo. Biblia inasema kimtokacho mtu ni kile kilichoujaza nini? Moyo wako. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kuutunza moyo, pia ni kuingiza vitu sahihi. Ni kuingiza vitu moyo unapokea kutoka kwenye ulichokisikia, unachokiona na unachoguswa. Zile sense organs zile, sawa sawa. Unaweza kuutunza moyo. Ni namna tu ya kujitunza. Wewe unasema unajitunza, halafu kutwa nzima kwenye simu yako kuna wale watu uliokuwa nao na mahusiano nao zamani, bado uko nao kwenye nini? Kwenye simu yako. Unajitunza wewe? Unajilinda wewe? Kama unaamua kujitunza na kujilinda, lazima kuna chapter nyingine zifanye nini? Zifungwe kabisa kabisa kabisa. Na kama unajua ulikuwaga unaelekea mnaonana mashariki, basi badilisha njia, nenda wapi? Magharibi. Ni namna ya kufanya nini? Ya kujitunza. Haleluya. Unajua kuna vitu fulani ukivisikia vinaamsha hisia mbaya. Inabidi ukimbie kufanya nini? Kusikia. Ikiwa ni sehemu ya nini? Ya kujitunza. Unajua ukiangalia sawa sawa, ukiangalia kitu kinaweza kikaleta hisia ya dhambi, inabidi ujitunze kwa kutokufanya nini? Kwa kutokuangalia. Kuangalia, kugusa, kuona, kusikia, vyote hivyo pambana. Mapambano yetu sisi yawe ni kwenye kujilinda na kufanya nini? Na kujitunza. Haleluya. Kujilinda na kufanya nini? Na kujitunza. Kwa nini nimesema ujitunze na kujilinda? Kuna kitu ambacho hakitakiwi kuondoka mbele yako masaa 24. Ukifungua katika kitabu cha Zekaria Zekaria 2:5. Naomba nisomee.
Zakaria sura ya 2 mstari wa 5 inasema, kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake.
Rudia tena, anasemaje?
Kwa
Kwa maana,
maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote,
ndiyo, kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka upande zote,
nami nitakuwa huo utukufu ndani yake.
nami nitakuwa utukufu. Ona we, labda niseme hivi, ukiona moto, kilichoonekana kile kinaitwa utukufu. Kama umeona kwa macho, kilichoonekana kile kinaitwa nini? Utukufu. The glory of God. Manifestation, udhihirisho wa vitu ambavyo vinamwakilisha Mungu. Upepo mkali ukauona umepita, mwanga mkali ukauona, moto, ile inaitwa utukufu, kwamba umemwona Mungu katika umbo la mwili. Sawa sawa. Sasa anasema hivi, kwa maana yeye, asema Bwana, atakuwa ni ukuta wa moto kutuzunguka pande zote. Alafu anasema na yeye ndio atakayekuwa huo utukufu. Yaani yeye ndio atakayedhihirisha huo moto. Sawa sawa. Na yeye ndio atakayedhihirisha huo moto. Sasa kuna kitu ambacho hakitakiwi kuondoka kwako masaa yote, kinaitwa moto wa Roho Mtakatifu. Sawa sawa. Moto wa Roho Mtakatifu hautakiwi kuondoka kwako masaa yote, kwa sababu ule moto kuna namna usipojitunza unaweza ukaondoka. Usipojitunza unaweza ukafanya nini? Ukaondoka. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, mimi simheshimu mtu tu, naheshimu anavyotunza vitu vya rohoni. Yaani mimi namheshimu mtu anayetunza vitu vya rohoni. Maana nikikuangalia sinaona kama una moto nauona, kama una nguvu naiona. Nikiona sasa hivi alafu tukaongea baadaye unavyoondoka nikiiona naanza kukupigia saluti. Lakini sasa hivi ukiwepo hapa, hata nikifanya hapa ninavyoona napuliza hivi, kinywa changu kinatoa moto. Sawa sawa. Unaenda pa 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 pa, unakaa hapo. Ukiondoka ule moto kuwa nao ni another issue, yani ni activity nyingine kubwa kuliko kupokea. Kwa kupokea ni something very easy. Aliuliza akasema, je, alivyoenda Samaria mlipokea Roho Mtakatifu, mliwekewa mikono? Akasema hatujasikia hata kuwekewa mikono. Wakaenda wakawekewa mikono, wakajazwa Roho Mtakatifu kule Samaria na wao. Baada ya hapo ukishajazwa Roho, mimi kujazwa Roho sioni kama ni kitu cha kumpigia mtu saluti, kwa sababu ni Roho mwenyewe anaingia. Ila kukaa naye ushirika, hiyo ndio nasema yes. Kwa mimi mpaka nikudhihirisha kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu sio kitu kidogo, mpaka nione consistency, kuna mwendelezo wa ile anointing, ile moto. Unapoona moto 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 moto, unasema I say ametoka kwa Bwana. Salute. Mkisalimiana moto, mkichekacheka moto. Mimi naweza nikaja kama ningekuwa najua masuala ya mpira, sikuyataka kwa sababu naona nipotezea muda. Ningekuwa nayajua naweza nikapiga stories za mpira, lakini ukicalculate unakuta moto bado uko 100%. Hiyo ndio inavyotakiwa. Sio ukiingia kwenye mpira unazama mpaka unashindwa kujitunza mpaka moto unaondoka. Kama unaenda kwenye mechi ya kuangalia mpira uwanjani, hakikisha unaweza kaenda. Mtu wa rohoni anaweza akaenda, lakini je, anaweza kujitunza anapokuwa huko kwenye mpira? Anaweza je akaulinda ule moto anapokuwa kwenye huo mpira? Kama anaweza kuulinda moto kwenye mpira, akaangalia mpira mpaka akarudi akiwa na moto, saluti. Sawa. Ameenda kuangalia cinema, ameangalia filamu zake mbili, akirudi ameutunza moto, respect. Ameenda kwenye biashara yake, amepambana na wateja, akirudi moto huko 100%, then salute. Lakini huu moto unamwekea mikono hapa mtu dakika mbili, hata hapo kwenye gate anauacha hapa hapa, anakuachia.
Yeye anaondoka hivyo hivyo tu, ni challenge, ni challenge. Kwa hiyo kuna kitu kinachotakiwa kizunguke, kimzunguke mtu masaa yote. Kimesemaje? Akasema kwa maana mimi, fungua Biblia yako, soma kwa nguvu. Soma wote kwa pamoja.
Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake.
Sasa huo moto kuzunguka pande zote tumeuona kwenye Biblia kwa Elisha. Sawa sawa? Kwa Elisha tusome tu haraka Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 hadi wa 17.
Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu aliondoka na kwenda nje. Kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu, bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi, mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyozunguka Elisha pande zote.
Aha. Kile kilima kilizunguka magari yaliyojaa moto. Sawa sawa? Kimemzunguka Elisha pande zote. Ila yule mtumishi aliyekuwa naye hakuona. Kwa hiyo anapita anaangalia kama mlinzi, unajua haoni moto ule. Kwa hiyo anapita, okay, amepita yule. Amepita. Elisha wala hana shida, anakunywa zake chai pale. Halafu ghafla asubuhi anaamka anakuta lile jeshi linakuja, wapanda farasi wanakuja wamebeba silaha. Anaenda kumwambia Elisha, tumekwisha. Akacheka tu. Mzee, tumekwisha. Elisha anacheka tu. Akamwambia, sikia, kilicho kwetu sisi, kilichotuzunguka pande zote, na walio upande wetu ni wengi wenye nguvu kuliko wao. Hii mtumishi bado haelewi tu. Ni kama mimi ninavyokuambia hapa, sikia, linda sana nguvu ya Mungu iliyo ndani yako. Mtu mwingine anaweza akasema, ipo. Ipo ndio. Linda. Akasema wafunulie macho apate kuona. Wafunulie macho apate kuona. Hapa sasa nikitaka kwanza kueleza kinachoendelea hapa, utashangaa sana. Utashangaa sana. Huwa natamani sana watu waone. Kwa sababu huwezi anza kuongea. Kuna wazee wa dini huwa wanakujaga makanisani wanasema, wewe mchungaji anaongea nini? Lakini nakuhakikishia hii madhabahu unavyoiona hii, wewe unaona hili zulia. Wewe unaliona nini? Hili zulia. Wewe unaona zile drums. Lakini vilivyo hapa hivi vyote hivi sio kitu kuliko kinachoendelea mahali hapa. Kinachoendelea mahali hapa. Kama kujitambulisha mimi nisingejitambulisha kwamba mimi ni Pastor Myamba. Ukifunuliwa macho utapata utambulisho. Sitakutambulisha. Utapata nini? Saizi nikisema nijitambulishe, utasema anajiinua. Kwa hiyo inabidi ufanye nini? Ukae kimya, muendelee na mambo mengine, fungua Isaya. Hizi story nyingine mfanye nini? Mziache. Lakini panapobidi inabidi mtu mmoja afunguliwe macho ili apate kufanya nini? Kuona, apate ujasiri. Ndicho kilichotokea kwa Elisha. Ilibidi, kwa sababu yule mtumishi alikuwa yuko anatetemeka, anaogopa. Akaambia Mungu, dakika moja umfungulie macho apate kuona tumezungukwa na nini. Na kweli alipofunguliwa macho akaona. Na basi na mimi naomba chai. Naomba nini? Kwa sababu anaona jinsi ulinzi ulivyozunguka pande zote. Sasa nataka nisemaje? Kwa nini tujitunze? Jibu mmelipata. Sasa kwa nini tujilinde? Kwa sababu kuna kitu ambacho hakitakiwi kitoke mbele yetu masaa 24. Ni nini? Asante.
Kuna kitu ambacho hakitakiwi kuondoka. Yaani natakiwa ukienda kazini kwako kifuate wewe. Ukilala kiwepo pale ulipolala. Sawa sawa? Ukitembea kiwepo unapotembea, hata hapo ulipo kiwepo. Ukitoka kiwe na wewe. Ni muhimu uwe nacho masaa yote. Kinaitwa nini? Wigo wa moto wa Roho Mtakatifu ulionizunguka pande zote. Ndio jibu lake. Kuna kitu gani hakitakiwi kuondoka? Sante. Wigo wa moto wa Roho Mtakatifu ulionizunguka pande zote. Hautakiwi uondoke kwangu. Ili usiondoke, natakiwa nijilinde, nijitunze. Shetani akija, cha kwanza huwa hashughuliki na wewe kwanza. Nisikie kwa makini. Shetani akija, cha kwanza hashughuliki na wewe. Anahakikisha kwanza anakushawishi kwa mikono yako uuzimishe wigo wa moto wa Roho Mtakatifu uliokuzunguka pande zote. Na ndio maana wake zetu watatumika, waume wenu watatumika. Sawa sawa. Usiseme huyu hapa ameokoka sana, anaweza akatumika. Anaweza akatumika. Lazima, ndio maana Biblia inasema usiache kuzijua fikra za nani? Za shetani. Lengo lake ni kuzimisha wigo wa moto wa Roho Mtakatifu uliokuzunguka pande zote. Ndio kinachowindwa. Kabla shetani haja kuattack, cha kwanza anaanza kuattack nini? Wigo wa moto wa Roho Mtakatifu uliokuzunguka pande zote. Shetani hana uwezo wa kuuzimisha huo moto, ila amebeba roho zidanganyazo za kukudanganya wewe mwenyewe ukose vigezo vya kuwa na ule wigo. Anakudanganya ili ukose nini? Hamjasikiaga watu wanasema masharti, vigezo na masharti vifanye nini? Sasa anayevunjaga vigezo na masharti ni nani? Ni aliyeviweka ama yule aliyewekewa? Sasa vigezo vimewekwa na masharti, wewe inabidi uzingatie. Shetani akija akitaka kupiga uchumi wako, haendi moja kwa moja. Lazima afanye uchunguzi. Ule wigo anao, hana huyu. Huyu kopo tupu. Wakiona huyu ana wigo wa moto umemzunguka wakati wote, wanaanza kusema tumtumie nani? Tumtumie nani? Bosi wake huwa anamdharau, anaona kama hajaokoka. Kwa hata akimwambia chochote wala aingize rohoni. Tumtafute nani ambaye akitupa neno moja? Kama walivyomwambia Yeremia, huyu hatuwezi kupigana naye. Hatuwezi kupigana naye huyu. Anasema tutumie ndimi zetu turushe maneno. Hatuwezi pigana na Yeremia, tukarushe maneno. Wanaangalia sasa ni wapi ambapo neno litakapotokea litaenda kuuzimisha moyo wako, halafu na ule ukose vigezo na masharti vya wigo. Wanaangalia, anasema hapa hamna, tutafute wapi? Tutafute wapi? Muda mwingine usio, yani hata mchungaji naweza nikatumika pasipo mimi kujijua. Siku moja nilikuwa nakuja hapa naongea na mtu, ambaye ni baba, wewe ukiniangaliaga hivi mbona naona kama siku hizi unipendi kabisa. Na mara ya kwanza nilikuwa nakuangaliaje na sasa nakuangalia. Yaani unaniangalia vile vile lakini humo ndani naona kama unanichukia siku hizi. Nikasema hongera umewahi. Hongera umefanya nini? Umewahi. Nikamwombea pale. Nikasema kwa jina la Yesu Kristo, pepo litoke kwa jina la Yesu Kristo. Nikasema vipi sasa hizi? Sasa hizi sasa sawa. Sasa sawa. Ila mlevi angemwangalia huko angeumia. Wanaangalia nani atakayetumika. Akitumika mme wake, lile neno likienda ni kama mshale, litaupiga moyo. Likupiga moyo, moyo ukishateteleka, wigo anakosa kigezo cha ule wigo. Basi wanamtuma mme wako ama mtume mke wako. Anainuka na kupiga neno hili moja.
Wewe hujawahi onaga huko kwenye ndoa mwanamke hajaenda darasa hata moja, lakini ana ufahamu wa kukuvuruga. Sawa sawa? Yaani ndani ya dakika moja anakuvuruga mpaka unauliza kwani umefika shule, umefika chuo gani umesomea? Wala hata darasa la 7 hajafika. Hata kuandika jina lake hawezi, ila kwenye kukuvuruga anakuvuruga. Rudi kwenye maandiko, akasema hivi, waliwezeshwa na lile joka. Ile sio akili yake, lile ni akili ya lile joka. Inamvaa, anakuvuruga dakika hii moja, unatembea mzee, unaongea peke yako. Wigo ule unakosa nini? Na ndio maana unaweza kukuta mume wako anakuja anagusa mahali pale, yani ambapo ndio moyo ulipo. Anapiga pale pale. Unauliza huyu mwanamke ama huyu mwanaume, kwa nini anagonga pale pale? Sio akili zake, amewezeshwa na lile joka. Ajenda ni nini? Sio wewe uumie. Ajenda ni yes, jilinde, jitunze, jifunze kuignore vitu kwa ajili ya ule moto uendelee kuwaka. Sawa sawa? Utakutana na watu wengi nyumbani kwako, kazini kwako, kwenye biashara zako. Jifunze kuignore vitu. Shetani akigundua wewe ni mtu wa kushikilia kila kitu, unaweza ukafika, unajua ibada ya leo mchungaji ni kama alikuwa ananisema mimi. Unaona alivyokuwa akija hivi, lazima angalie hivi. Sikia, kama unaona nilikuwa nakusema wewe, mwambie Bwana Yesu asante, kwa sababu ulikuwa unasema na mimi. Shida iko wapi? Kwani unadhania mimi namsema nani? Nakusema wewe ndio. Sasa hii ibada kwani mimi nahubiria mawe hapa? Sinahubiria watu. Ukisema ni ibada leo kama mchungaji alikuwa ananisema nini? Ulitaka niseme nini? Niseme viti. Basi lengo limetimia. Kama unaona ibada leo nilikuwa nakusema wewe, lengo limefanya nini? Maana lengo ni ili wewe usikie. Kama ukiona unasemwa wewe na macho uponyaji umefanya nini? Umeingia. Sasa shida nini? Na hii shetani kutaka kuharibu tu. Kutaka kuharibu tu. Sikia nikwambie, kuna kitu natakiwa tuwe nacho ambacho tuko kwenye ulimwengu wa vita. Ulimwengu wa roho una vita nyingi. Lakini ili tusiwe watu kwa jina la Yesu natuma moto, kwa jina la Yesu natuma moto, kwa jina la Yesu moto, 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 moto. Sasa unatuma moto wa nini? Kama umezungukwa na wigo wa moto pande zote, unatuma moto wa nini? Baba, katika jina la Yesu najifunika, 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 najifunika. Unajifunika nini? Kama wigo wa moto umekuzunguka masaa yote, unajifunika na nini? Elisha kuna mahali aliomba, wale maadui walivyokuwa wanakuja, kuna mahali aliomba. Kasome Biblia, kuna mahali aliomba. Akasema mjakazi wangu tushikane mikono, tushikane mikono. Barakatela kaka kaka. No. Wigo. Mungu naomba umfungue macho. Pa aone. Aone kilichotuzunguka kama tuna haja kutetereka. Bwana akuzungushie wigo kwa jina la Yesu. Wigo wa Roho Mtakatifu ukae kwako wa moto usiozimika kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akutetee masaa yote kwa namna yote. Wigo wako wewe unawaka moto kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana.